Penda kutoa taarifa ya ugeni ambao tuliokuwa tumeupokea toka tarehe 24 na ugeni huo utadumu mpaka tarehe 28. Ndugu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kimepokea ujumbe kutoka Chama cha Kikomunist cha China CPC, na ujumbe huo ulikuwa umeongozwa na naibu waziri wa idara ya mambo ya nje ya kamati kuu ya CPC, Comrade Li Mingshan. Msingi mkuu wa kuja hasa katika nchi yetu na kuanza ziara hii ambayo ni ya tarehe 24 mpaka 28 ni kuboresha mahusiano na kuendeleza mshikamano na ushirikiano kati ya vyama vyetu viwili. Na kama mnavyofahamu, vyama vyetu viwili CPC pamoja na CCM ni vyama kongwe ambavyo vimekuwa na mahusiano muda mrefu sana katika vyama, lakini pia katika nchi yetu. Vyama hivi ambavyo vilikuwa vimeanzishwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndiye baba taifa wa Tanzania, lakini pia na mwenyekiti wa China, naye sio mwingine ni Mao Zedong. Hivyo basi sisi tumewapokea hawa kutoka tarehe 24, wamekuwa wamefanya mambo tofauti kutoka tarehe 24 hiyo. Kama mmefahamu na mmeona, ujumbe huu uliweza kwenda Zanzibar na kuonana na kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakawa na mazungumzo pamoja naye, ambao mazungumzo yalikuwa yamejikita sana katika kuimarisha vyama vya kisiasa pamoja na kiuchumi kwa maslahi mapana ya nchi yetu katika uchumi na katika jamii ya Tanzania pamoja na jamii ya China. Lakini katika siku hizo ambazo ni tarehe 24 mpaka 28, ujumbe huu ambao unaongozwa na naibu waziri wa CPC Comrade Li Mingshan watakuwa na mazungumzo na makada wa Chama cha Mapinduzi pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana. Watakuwa na mazungumzo hayo, na baada ya siku hiyo ya mazungumzo ambayo watakuwa wanaendeleza yale ambayo walikuwa wamezungumza na mwenyekiti wetu, mazungumzo ambao wamezungumza leo hii pamoja na Comrade Daniel Chongolo ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na wataendeleza hayo mazungumzo tena pia na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo tarehe 28 watakuwa wanaondoka kurudi kule. Mkumbuke kabisa dhumuni ziara yao ni kuja kwa ajili ya kuendeleza mahusiano, ushirikiano, lakini na kuangalia vyama vyetu hivi viwili vinafikia wapi na kuweza kuiendeleza huo ushirikiano na mshikamano.